Corona imeingia duniani na imekanyaga Tanzania. Lakini mimi na ninyi kwa kumwamini Mungu wetu aliye hai, Mungu anayetusikia, Mungu aliyetujua wakati tukiwa hata hatujazaliwa, ambaye ndiye tumaini na kimbilio letu, hataacha Corona ituangamize. Wakati tunapopambana na Corona, tutayaunganisha na magonjwa mengine, kwamba hata magonjwa mengine ni mtumishi wa shetani, na yeye alikwisha kuhukumiwa akaambiwa kwake ni kuzimu. Hataweza tukamwacha akatawala hapa, hatutaweza. Hata kama aliachiwa kuja kutafuta atakaoondoka nao, lakini hatutampa ufalme, hatutampa utawala, hatutamwachia kujidai kusema mimi nimekuja kuangamiza. Hapana, amekuja kwa njia moja, kwa njia saba lazima atawanyike. Na ndio wakati huu sasa yakatimia maneno kwamba Mungu wetu hupendezwa na watakatifu walio duniani. Watakatifu wao ni ninyi. Ombeni bila kuchoka, tafuteni na bisheni, hakuna tutakachokikosa. Kwa faraja na amani kwamba Mungu anasikia dua na sala zetu. Lakini mimi niwaombe wenzangu, pamoja na imani tulionayo, bado tujue tuko chini ya mamlaka ambayo ameiweka Mungu mwenyewe. Mamlaka hii inasema tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari, tuhakikishe kwamba tunasafisha mikono yetu kwa maji na sabuni kila wakati, lakini tusipeane mikono. Si kwa sababu ni mikono michafu, hapana, ni kwa sababu tuna ugonjwa wa Corona ulianzia China, leo uko kwetu Tanzania, umefikaje? Unaweza ukakanyaga na Njombe. Lakini ili tuhakikishe kwamba tuna udhibiti, tusipeane mikono, tusigusiane, tusikumbatiane. Katika nyakati hizi mikusanyiko yoyote ambayo si ya lazima nayo pia isiwepo. Ni kipindi maalum, tuna dhamira maalum kama taifa kwamba ndani ya siku 30 tunaamini hili gonjwa litakuwa limepotelea mbali kwa jina la Yesu. Kwa hiyo pamoja na kuomba kwetu na imani tulionayo, lakini pia tuwe na swala la kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari. Tukifanya hivyo tutapona. Lakini kama imetokea mtu mmoja tukamhisi kwamba inawezekana huyu miongoni mwetu ameshambuliwa, ninaomba tusiseme tunamnyanyapaa, na ni kinyume kumnyanyapaa mwenzenu, lakini na yeye pia akijitambua akiwa mtu mzima kama mimi, hatua ya kwanza ajitenge na wenzake kusudi asiendelee kuambukiza. Baada ya hapo simu ipigwe ili katika kituo kilicho karibu cha afya cha binafsi au cha serikali, basi waanze kuchukua hatua ili kudhibiti maambukizi kama ni maambukizi yenyewe, kwa sababu hisia pekee haimaanishi ugonjwa. Anayekuja akasema huyu kweli ameshambuliwa na Corona, kuna maabara moja tu iko Dar es Salaam iliyoteuliwa na ambayo ina vifaa vyote. Lakini sisi tulichobakia tushikamane, tumuombe Mungu kwa pamoja, tuchukue tahadhari, tuache kukimbia maji. Kuna watu wanakimbia maji hivi wanaenea kwa sababu kanisani, na amekuta kwamba usipo nawa maji kanisani pale nje, shemasi kasimama na mzee wa kanisa, hautaingia kanisani, ananawa maji. Lakini akitoka anakimbia hanawi. Ukitoka pia unawe, ukienda kwako pia unawe. Tumekubaliana kila nyumba iwe na kibuyu chirizi au ndoo na sabuni, nawa mikono yako vya kutosha. Lakini ukienda dukani kwa mahitaji yako nawa, ukienda kwa fundi wako wa nguo nawa, ukienda sokoni nawa, ukienda stendi nawa. Tumefanya hivyo kusudi tusije tukatoa nafasi alafu shetani akajisifu kwamba ametuweza. Sisi shetani hatuwezi, tumeshamshinda. Bwana Yesu asifiwe.